Simply,
Shetani kabila yake.
the devil is language in the language.
Hapa Tanzania kuna Wachaga, Wasukuma, Wanyakyusa, Wanyiramba, Wasandawe, wa nini.
We have Chaga, we have Sukuma, we have Nyakyusa.
Shetani ni lugha gani?
The language is what tribe?
Ni kabila gani? Na Mungu ni kabila gani?
And the God is which tribe?
Tunataka tujue kabila ili tufuate kabila.
Let us know the tribe.
Sema amen.
So I can follow the tribe.
Ni lugha gani tunaifuata?
What tribe are you following?
Shetani ana kabila yake, nitakuonyesha leo.
The devil, he has his tribe. I will show you today.
Shetani sio Msukuma, shetani sio Mchaga, shetani sio Mnyakyusa, shetani sio Mswahili, shetani sio Mwingereza.
The devil is not a Sukuma. He's not a Chaga. He's not a Nyakyusa. The language is not a Mswahili. The language is a European.
Shetani ana kabila yake.
The devil has his own tribe.
Biblia inasema lugha ya shetani ndiyo hii, yeye ni muongo tangu zamani, na yeye ndiye baba wa huo uongo.
The language of the devil is this. He is a liar from before and the father of those lies.
Soma, hujajua, hujaelewa. Hebu sema shetani ni baba wa nini?
Say the devil is the father of lies.
Ndio kabila yake, wala Mungu hakumpa, ila ni kabila yake.
That is his tribe. And God did not give him. But it is his tribe.
Ukiuliza kabila ya shetani ni nini, lugha yake ni nini?
You ask me the tribe of the devil, what is his language?
Ni uongo.
It's just lies.
Ndio silaha alionayo.
That is the tribe that.
Na shetani duniani hana nguvu tena.
And the devil has no power in the world.
Yesu alishamnyang'anya nguvu, aliyobaki nayo ni lugha yake.
He has already been denied his power. The power that he has remained with is his language.
Yes.
Hiyo Yesu hakumnyang'anya, maana ameizaa mwenyewe,
Yes.
Because he gave birth to it himself.
ndio baba yake.
He is his father.
Alimnyang'anya mamlaka, funguo,
He sent him the keys and
Yes.
lakini alipofika kwenye lugha akagawana.
authority. But in the language he said, you know that language yourself.
Hiyo lugha unaijua mwenyewe, baki nayo.
Remain with it.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Soma,
Yohana 8 mstari wa 44.
soma.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Aha,
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
muuaji tangu zamani,
wala hakusimama katika kweli.
hajawahi kusimama kwenye nini?
Kweli.
Sema kwenye kweli.
He not stand on truth. He's never stood on truth.
Kweli.
Sema tena.
He's never stood on truth.
Hebu sema hakusimama kwenye kweli.
Yes.
Hebu sema lugha ya shetani ni uongo
The language of the devil is lies.
Ya shetani ni uongo.
na lugha ya Mungu ni nini?
Ni ukweli.
And the language of God is truth.
Kweli.
Yes.
Ni kweli.
Yes.
Ndio maana akasema nyinyi mkitaka kutembea duniani na ushindi, kaeni kwenye mafundisho yangu, na mkikaa kwenye mafundisho yangu mtaijua kweli, mtajua lugha yangu,
That is why he said, you, when you want to walk in the world with freedom, stay in my teachings. And when you stay in my teachings, you will know the truth. You will know my language.
na lugha yangu mkiijua itawaweka huru.
And my language, when you know it, it will set you free.
Amen.
Ukijua kabila yangu itawaweka huru.
If you know my tribe, it will set you free.
Sema amen.
Amen.
Ukiona ni andiko hilo hilo hapo sura ya 8:31 hapo hapo, alafu hapo chini ndio anasema
When you see that scripture there,
Yes.
baba yenu Ibilisi
Yes. Yes.
the devil,
yeye ni muuaji na
Yes.
he's a killer.
tangu mwanzo ni muongo,
And from the beginning, he's a liar.
Yes.
hajawahi kusimama kwenye kweli.
He's never done anything.
Yeah.
Soma.
Wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ndio ndani yake hiyo lugha haipo.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Akisema uongo anasema yaliyo yake mwenyewe. Yeye ni muongo na baba wa huo,
The devil is a liar, and the father of lies.
na baba wa huo. Paza sauti, sema
The devil is a liar,